الهادي إلى الرشاد، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير العباد وعلى آله وصحبه الأفاضل الأمجاد. أما بعد، Mheshimiwa mwenyeji wetu, shekhe wetu, Shekhe Uwesu Kibosha, mashekhe wote wajumbe wa baraza la ulama, naibu Sheikh Kadhi, shekhe wa mkoa na mashekhe wa wilaya mliopo, viongozi wa baraza, mashekhe mbalimbali wa taasisi mbalimbali, maimamu wa misikiti, walimu wa madarisi, wanafunzi, Waislamu mliohudhuria, wapenzi wa Mtume Muhammad, kina baba na kina mama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hata huku kusimama sikujua kama nitaweza kusimama kwa namna nilivyokuwa nimechoka, nimeunganisha mambo mno na ni muda mfupi tu nimeingia kutoka Tanga, tena msibani, nimefiwa na mama yangu. Kwa hiyo nimerejea muda huu, lakini kwa sababu kaka yangu hapa Shekhe Uwesu Kibosha taarifa amenipa muda mrefu sana ya kuhudhuria katika hadhara hii, na mimi nilimhakikishia kwamba Mungu akipenda insha Allah taala nitahudhuria. Muombe Mwenyezi Mungu umri na siha, nitahudhuria katika hadhara. Kwa hiyo nilipofika tu nikaona niunganishe ili angalau uso wangu uonekane na ile kiu yake ipate kutulia. Shekhe Uwesu Kibosha ni mwanachuoni wa kitarika. Wanachuoni wa sampuli hii hawapo kwa sasa au wanaendelea kupungua. Itafikia mahala itakuwa hatuwapati wala hatuwaoni, kwa sababu hata hivi tulivyo sasa hivi kuna watu sisi tunaowajua hatuwaoni na sampuli yao haionekani tena. Kwa ile alama ya watu wale ilikuwa ni alama ya Uislamu, alama ya watu wale ni alama ya imani, na alama ya watu wale ilikuwa ndiyo nguzo ya amani, utulivu katika nchi, kwa sababu ghadhabu za Mungu zinatulia kwa kuwepo kwao. Watu hao hawapo tena. Kwa mfano, tulikuweko hivi karibuni, miaka kama 10 nyuma mpaka 20 nyuma, 30 nyuma, na wanazuoni wakubwa waliomaliza maliza maeneo yao. Hapa hapa Dar es Salaam tulikuwa mwanachuoni mkubwa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi Gogo, mwanachuoni asiotilika kidole, hakusoma popote, amesomea pale pale Unguja tu, lakini huwezi kufanya jambo lolote juu lake. Kafasiri, kasherehesha kitabu ambacho hakijashereheshwa na watu wanawazuoni wengi, kinachojulikana kwa Tabaraka Dhul Ula wal Kibriya tafarrada bil jalali wa bil baqa. Yeye amekisherehesha kitabu hiki akaita Madarijul Ula Sharhu Tabaraka Dhul Ula. Ukikisoma hivi mpaka ukafika mwisho unasema maajabu makubwa, ni mwanachuoni wa namna gani ambaye kasoma pale pale katika ardhi ya Unguja, katika mchanga wa Unguja, katika kuzungukwa na maji ya Unguja, afu akawa mtu wa kina kiasi hiki. Watu wa namna ile wameshatoka, hawapo tena. Tulikuwa na wenyewe wakina Al-Habibu Umar bin Abi Bakar bin Ahmad bin Abi Bakar bin Abdurrahman Sumait. Habari yake ni kubwa sana, huwezi kuieleza. Habari yake ni kubwa sana, huwezi kuieleza. Mwanachuoni mkubwa. Mimi nilipofika Madina mwaka jana, hija iliyopita, nikutana na mwanachuoni mkubwa anaitwa Al-Habibu Zain bin Sumait. Ni kigogo kikubwa sana, ni mtu anayetumainiwa duniani, tunamuita Qutub.
au sahibu al-maqam. Anasema mimi nilipokuwa mdogo kule Yemen nilikuwa nikisomeshwa na Al-Habib Omar bin Sumait, lakini huyo hatiliki kidole. Ukifika kwake mnasoma ilmu mpaka mnatoka. Alafu ni mtu sahibul ijaba, akimwomba Mungu jambo linakuwa pale pale. Kulikuwa na matatizo kadhaa hapa fulani fulani hivi ya vijana wetu fulani, ilikuwa magumu, lakini ilipofika miaka mitatu nyuma nilikwenda kwake nikamweleza, sasa tumesimama kama hivi, nikamwambia Al-Habib, kuna 1 2 3 4, haya mambo na kera itakuwaje? Akafumba macho tu, alipofumbua kwa Sheikh Abubakar, wewe nenda, mambo yamekwisha. Mimi natua na ndege hapa Dar es Salaam, jambo limekwisha. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Watu wasambuliwa hawapo tena. Tulikuwa na Sheikh Muhammad bin Ayub Al-Ayubi Al-Kamazi rahimahullah, taghammadahu Allahu birahmatih. Alikuwa mwanachuoni wa ajabu. Kwanza ni hodari wa ibara, hodari wa nakala, neno moja moja anaweza kafasiri Kiswahili ambacho hana mtu mwingine. Wanachuoni kama hao wameondoka, hatuna tena sampuli kama hiyo. Hapa Dar es Salaam walikuwa mpaka wakina Sheikh Nuruddin Hussein Ashadhili, kina Abdul Qadir Junaid Sharif Al-Habib. Hizo sura mnaziona tena? Hizo sura zipo tena? Walikuwa wakipita Uislamu ule unapita, wakipita barabarani huko mbali, Uislamu ule unapita, hawapo tena. Sasa ndio imekuja hali hii, na ulimwengu unaendelea kuwa na hali hii mpaka wale watu wa kimungu watakuwa hawapo tena. Nasema katika mwisho wa dunia utapita upepo ambao huo ni alama ya kuwaondosha wanazuoni wote, itakuwa na katika katika. Wa min alamati saa inqiradu al-akabir wa shuyukh wal ulama. Alama ya kiyama, katika jumla ya alama za kiyama ni kukatika, ni kufa, manake kutoweka watu wakubwa, mashehe, wanazuoni, hakuna tena. Zamani sisi ilikuwa unaja, mimi zamani nilikuwa sina haja kutwali twali sana, si mashehe wapo. Nikiona kuna jambo mimi napenda kusema Biblia Ayubu pale, nazungumza tunaondoka, limekwisha hivi. Umeeleweka? Ikafikia mahala sasa lazima nitwalii. Maana wazee wameondoka, wazee wote. Ikiwa huelewi unapita kwa Sheikh Abdallah Ayub. Ukifika na kukaribisha soda kwanza. Abubakar vipi? Kaambia alhamdulillah. Sasa soda kidogo, hapana Sheikh, ishakuja. Si kama hatuna, tunazo. Hapana Sheikh. Watu kama hao wote wameondoka. Wameondoka. Kina Sheikh Qasim bin Juma, mji ulionatikisika hapa Dar es Salaam. Nani asiyejua? Nani asiyejua habari zake? Mimi zamani nilikuwa ndio nimekuja, niko Dar es Salaam hapa, kijana kijana, napenda sana kusali msikiti wa Mtoro ule wa zamani. Kisha kaka yangu alikuwa anasoma Qur'an, Sheikh Al-Hadi babake Walid. Alafu Sheikh Qasim bin Juma baada ya kusali anatoa mawaidha. Kwa nataka kumsikiliza sana. Sasa nilikuwa sijajua jinsi mawaidha yake yanavyoathiri. Mwezi Ramadhani mmoja akanazungumza kisa cha vita vya Badri. Basi pale nilipokaa mimi nasikia mtu mmoja kaanguka kulia, Muhammadi, Muhammadi. Huyu naye kushoto, Muhammadi, Muhammadi. Watu walikuweko mjini hapa. Watu walikuweko mji, na mji unajua kwamba hapa pana watu na sio watu wa mchezo. Walillahi alhamd. Sasa Sheikh Uwesu ndio katika hao ambao tunakuja katika hadhara kama hii, pamoja na kuchoka na kila kitu, lakini lazima tuje. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumwenzi Sheikh wetu Sheikh Uwesu. Hatuna tena. Mwaonaje wale watu asema ajuz ya ubeti mrefu sana Imam Shafi asema Waljuhalau lilulamai a'dau, watu hawa wasiojua hawa wajinga ni maadui wakubwa sana wa wanazuoni, hawapendi wanazuoni. Wanazuoni wakienda mbali wanapenda sana kula, hata hapa kwenye hadhara ukikaa watapelekwa sehemu, watakwenda kula wenyewe. Jamani, hata nyama pia, hata wali pia mnafanya uadui kwa wali. Kwanza hakuna shekhe asiyekula wali kila siku, hamna, mpaka anapata sukari wote. Wanakula kila siku wali, wanakula kila namna hiyo, umeeleweka uzuri. Lakini ukija ukila wali wa hadhara, angalie, angalie, kazi yao ni hiyo hiyo tu, hana jambo lolote, hatuna jambo lolote tunafundisha dini, hatuna jambo lolote watu kutoka asubuhi wanasomesha, hatuna jambo lolote watu wanaswalisha, hatuna jambo lolote watu wanahutubu, ndio makhutaba. Hamna lolote vipi bwana eh? Wa khiyarul khalqi hudatuhum wa siwahum min hamajil hamaj, bora ya watu ni wale watu wao, viongozi wao, wale ndio bora ya watu. Lakini ndio hao hao ambao wamefuata habari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa nataka kusema tuwe na adabu na mashehe, wapende mashehe, tuwapende wanazuoni. Hatuna tena zaidi ya wanazuoni. Mwenyezi Mungu anamwangalia mwanachuoni kwanza kabla hajamwangalia mtu yoyote, anaangalia, anasema wale malaika wanapotazama katika ardhi wakiwa juu, wanaona taa zinatofautiana mwanga, hii mwanga mkubwa, hii mwanga mdogo, mwanga hivi. Kisha wanauliza, ya Rab, ni nini? Kuna nyota nyingine kule chini? Na hizo, huo mwanga mnauona ni misikiti pamoja na nyumba za wanawazuoni, misikiti pamoja na nyumba za wanazuoni. Ajuhalao kwa wapi? Malaika wanashangaa huku duniani, wanaona nyota zinatofautiana ung'avu, kung'ara kwa zile nyota. Kisha wanauliza, hizi nyota ni kitu gani kile kinachong'ara ya Allah kule chini? Ni misikiti hiyo na nyumba za wanazuoni. Lakini amepata bahati mbaya sana, mwanachuoni anakuwa haonekani. Lakini ndio watu wetu, lazima tuwafate. Ndio watu tuliokuwa nao, lazima tuwafate, lazima tuwaheshimu, lazima tuwakubali, tuwe na adabu. Na hata wanazuoni hawa wanaojitokeza tokeza, alafu wakatukana tukana wanazuoni wakubwa na nini, sio masala. Ilmun bila adabin narun bila hatab, elimu ikiwa hakuna adabu ni moto bila kuni, huo ni moto bila kuni. Lazima tuwaheshimu mashekhe, tuwaweke mbele, ndio wanazuoni wetu tuliobakia. Na Mwenyezi Mungu akimpa mtu jambo lazima tumkubali, usimuone kitu cha shekhe wa kata kama shekhe wangu pale, shekhe wa kata Mahad, tukubali kama ndio shekhe wa kata. Naam, shekhe wa mkoa hapa Walid, tukubali kama ndio shekhe wa mkoa. Huwezi kufanya ndio hivyo hivyo, ndio Mwenyezi Mungu amefanya min al-azal. Umeelewa? Kila jambo limekadiriwa kutoka azal, haibadilishwi. Lazima tukubali namna hiyo. Kama itakuwa umma huu una watu wasiokuwa na adabu, basi tumeondosha ule ubora. Maana ubora sisi tunaupata katika mambo mawili, tunapata katika mambo ya kumwabudu Mungu, ubudiyya, wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a. Hapo maana kuna wengine wanamwabudu Mungu wameingiza na vitu vingine ndani yake, lakini sisi tunatakiwa tumwabudu Mungu bila kumshirikisha na kitu chochote. Kisha tukapata ubora mwingine, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nas. Hiyo siku ya Kiyama Sisi tuna sifa ya uadilifu, ya ukati na kati, sifa ambayo imeongezwa na sifa ya kuwa mashahidi hiyo umati nyingine. Nabiullahi Nuhu kwa hadithi iliyotajwa, siku ya Kiyama ataulizwa, ataambiwa umefikisha? Atasema naam, nimefikisha. Wataulizwa umati wake wamefikisha? Atasema hajafikisha, hajafikisha, hajafikishiwa sisi. Wako mitume ambao wataulizwa mmefikisha ujumbe wa Mungu? Watajibu tumefikisha. Kisha nyumati zao zitaulizwa mmefikishiwa? Zitakataa, zitakadhibisha kwamba tukufikishiwa. Leteni mashahidi nyinyi mitume. Mashahidi watasema ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio khairiyya, ule ubora wa umma ndio ulipopatikana hapo. Ikaja kuntum khaira umma ukhrijat linnas, kuntum khaira umma ukhrijat linnas. Tunaelezwa sisi ule ubora tulioupata, kwanza ni kumwabudu Mwenyezi Mungu pasi na kumshirikisha na kitu, pili kuwa ni waadilifu, na tatu kuwa ni mashahidi juu ya umati nyingine. Nafasi hii hajapata mtu mwingine isipokuwa ummati Muhammad. Fanya jambo dogo tu wanapewa nyongeza chungu mzima, jema moja kwa 10. Sehemu kubwa ni asilimia kubwa sana, 1 kwa 10, asilimia kubwa, mpaka nyongeza nyingi zaidi kuliko hapo, kwa sababu ya kufidia ule umri wao. Alafu watu ummati Muhammad hakuna atakayekaa milele katika moto. Hatusemi hataingia motoni, lakini tunasema hakuna atakayekaa milele katika moto. Naam, bal yukhraju akhiran ila aljanna. Katika kitabu kile Almasail Almutafarriqa alichotunga Sheikh Muhammad Ayub amesema wala yukhalladu sahibu alkabira fi an-nar bal yukhraju akhiran ila aljanna. Na hadithi za Abu Nuaim, Muslim nazungumza habari ya kwamba ummati Muhammad atatiwa motoni, alafu mwisho atakuja kutolewa kuingizwa peponi, lakini wengine watakuwa ni mukhalladun, wao watakaa milele katika moto. Kuntum khaira umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.